Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo inshallah nitakupa tafsiri za ndoto wa mtu ambaye anaota ndoto kwamba anasoma Suratul Asri. Narudia tena, mtu ambaye kaota ndoto kwamba anasoma Suratul Asri, maana yake nini ndoto hiyo? Nini tafsiri ya ndoto hiyo? Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Sura hii mtu yeyote ambaye anaota kaota ndoto kwamba anasoma Suratul Asri, maana yake ni nini? Tumsikize mwanachuoni huyu kwenye kitabu chake hichi Muhammad ibn Sirin asema, waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Asri waffaqa lisabru wa a'yuni ala alhaq wa yanaluhu khusrani fi tijaratihi. Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Asri, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Asri, basi fa innahu, hakika mtu huyo waffaqa lisabri, atakuwa ni mtu mwenye kupata subra. Mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Asri, basi manake mtu huyo Allah subhanahu wa ta'ala atamruzuku subra. Lakini wa a'yun ala alhaq, mtu huyo atakuwa ni mwenye kusimamia haki, atakuwa ni mtu ambaye anatekeleza haki. Lakini wayanaluhu khasrani fi tijarati, atapata hasara kwenye biashara yake. Kwa mtu yoyote ambaye anaota ndoto au kaota ndoto au ambaye atakuja kuota ndoto baadaye kwamba anasoma Sura Asri, maana yake atapata vitu vitatu. Kitu cha kwanza, Allah atamruzuku subra. Kitu cha pili, mtu huyo atakuwa ni mwenye kusimamia haki. Lakini kitu cha tatu, atapata hasara kwenye biashara zake. Kama una biashara zako zozote, iwe unauza mkahawa, iwe unauza duka, iwe unafanya biashara business ya aina yote, basi utapata hasara katika biashara yako. Kwa vitu vitatu hivi utavipata utakapokuwa umeota ndoto kwamba unasoma Suratul Asr. Cha kwanza anasema wafaqa lisabr, Allah atakuwafikisha utapata subra. La pili, wa a'yuni ala alhaq, utakuwa ni mtu mwenye kutekeleza haki. La tatu, wayanaluhu khasrani, mtu huyo atapata hasara katika biashara yake, fi tijarati, kwenye biashara yake. Kwa vitu vitatu hivi utavipata wewe uliota ndoto kwamba unasoma Suratul Asr. Tuombe Allah tufanye wepesi, lakini pia kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitafute kwa namba zangu za WhatsApp zilizopo mbele ili nipate nikuunganisha katika grupu langu la WhatsApp. Kuna faida nyingi, kuna tafsiri za ndoto mbalimbali na kuna masomo mengi ambayo yanakuja hapo mbele. Kwa kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp zilizopo ili nikuunge kwenye grupu langu la WhatsApp uzidi kupata madini kama haya na uzidi kupata faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.